Nina wasalimu wapenzi watazamaji, hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chetu nambari moja cha Kenyan Media. Ninajitahidi ili kuweza kuhakikisha kwamba mnapata updates, kila updates ambazo zinaendelea katika taifa letu la Kenya. Gen Zs kipindi cha maandamano waliweza kukataa siasa kanisani, but inaonekana kwamba baada ya miezi michache baada ya vijana wa Gen Zs kuweza kukataa siasa kanisani, siasa zimeweza kurudi kanisani, na siasa ambazo zimeweza kurudi kanisani ni siasa chafu, matusi hapa na pale, viongozi wakitusiana. Ninazungumza nini wapenzi watazamaji? Siasa ya Kenya inazidi kukimbia kwa mwendo wa kasi. Hii leo siku ya Jumapili ama mnamo siku ya Jumapili tarehe 15 mwezi wa Septemba mwaka 2024, Rais Ruto aliweza kurejea kutoka upande wa Germany akafululiza moja kwa moja kuelekea upande wa Nyeri County, mahala ambapo aliweza kuhudhuria hafla ya kikanisa. Katika ile hafla iliweza kuhudhuriwa na viongozi wengi kutoka upande wa Mlima Kenya, akiwemo gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga pamoja naye Kimani Ichungwah na wenzake ambao ni wengi, sitaki niwataje wote, lakini kuna kitu ambacho Kimani Ichungwah aliweza kukizungumza kimeweza kuwashangaza Wakenya kwa kuweza kumuita Rigathi Gachagua kwamba yeye ni nyoka na anapaswa kuweza kung'olewa mamlakani haraka iwezekanavyo. Ladies and gentlemen, siasa zimeweza kuanza mapema, hatutaweza kupata maendeleo. Trust me, save this video for future reference. Kuanzia 2022 up to 2024 walikuwa wanasema kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kuharibu uchumi, na hivyo basi Wakenya waweza kuwapea muda wafanye kazi, wafagie uchafu wa Uhuru Kenyatta. Now 2024 and between 2027, badala ya viongozi kuweza kudiscuss jinsi ambavyo wananchi watapata maendeleo, they are discussing on how to impeach the deputy president. They are now discussing on how to remove the deputy president from power. Mpaka lini katika taifa letu la Kenya tutakuwa tunapiga siasa? Tukimaliza uchaguzi leo, tunaanza kupanga uchaguzi wa kesho. Tutawafanyia wananchi lini kazi? Sikiliza Kimani Ichungwah akimuita naibu rais Rigathi Gachagua nyoka ambaye anapaswa kuweza kuondolewa mamlakani.
Sisi ambao tumekuwa tukitembea na yeye tunajua ni kweli amepitia mengi na bado anapitia mengi. When we read in the book of Acts 3:28 that when Apostle Paul got to Malta and with a shipwreck and many people swam to the shore, and as they were putting up fire, if you read all the way from 27, it tells you that the people there were very hospitable and very kind to them, just like the people of Kenya are hospitable and kind. Lakini wakati Paul alienda kukusanya kuni kuweka moto, sababu watu wamenyeshewa, wako na baridi, nyoka akajifungilia kwa mkono. Na wakati nimefikiria hayo, nimeona kweli hiyo story inaambatana na vile rais amepitia mambo mengi, amepata uchumi that is a wreck, like that shipwreck, but just as it is about to now settle down and start warming Kenyans, nyoka anakuja anajifungilia kwa mkono, anamrudisha nyuma.
Rais, unajua wewe umeitwa majina mengi, sitaki nirudie yengine hapa isisemekane ni mimi nimekubatiza, lakini kutoka Zakayo umeitwa na ukakubali in order to get us to the shore safely. Pia Rais, unajua hivi majuzi, just like our bishop has told us, even from fellow countrymen and even people in your team that you work with, you have been christened as a cunning hare ambaye ameuliza mwenzake waende wakachape mabibi zao, na sisi wengine tukaitwa hyenas. Unajua wengine tumeitwa barking dogs and you are the dog owner. But I want to tell you, Your Excellency, take heart. Haya mambo yote, yale majina yote utaitwa, yale matusi yote utatukanwa, just get this country to the shore safely, because if you trust in God and the Lord that has gotten you to where you are and gotten our country to where we are will deliver this country and get us to shore safely, and we'll be a safe and prosperous nation. Don't be afraid. Shake off the snake. That viper on your hand, Your Excellency, the viper, the snake in your government, please shake it off. Shake it off, Your Excellency. Shake it off, not for your own sake so that it doesn't bite you. Shake off the snake on your hand so that your hand may do what the Lord purposed that hand to do, to deliver our country safely to
Katika hiyo hafla ya kikanisa ambayo iliweza kuandaliwa upande wa Nyeri County, nyumbani kwake Riggy G, Rigathi Gachagua hakuweza kuhudhuria, aliboycott. Kiti chake kilikuwa jinsi ambavyo unaona hapo, kiti chake kilikuwa, but hakuweza kufika, aliboycott. Tunaelewana wapenzi watazamaji? Kwa sababu gani? Kwa sababu ya siasa ambazo zinaendelea upande wa Mlima Kenya. Kimani Ichungwah fought Uhuru Kenyatta and made sure that Uhuru Kenyatta was politically dead. Now, after the general election of 2022, Kimani Ichungwah diverted the fights from Uhuru Kenyatta to Raila Odinga. Kimani Ichungwah akatoa vita vyote kutoka kwake Uhuru Kenyatta akapeleka kwake nani? Raila Odinga. Raila Odinga akaingia ndani ya serikali. Ichungwah ametoa vita kwake Raila Odinga amevielekeza kwake Rigathi Gachagua, na anasema kwamba Riggy G lazima aweze kuondolewa mamlakani. Hii ndiyo siasa ya taifa la Kenya, mahala ambapo viongozi wanatusiana kwamba wao ni nyoka mbele ya wananchi, na furthermore ndani ya kanisa. Kanisa siku hizi zimeweza kugeuka, zimekuwa pulpit za kupiga siasa. Ukiweza kuangalia vizuri, ladies and gentlemen, the Gen Zs had a good plan to shape the politics of Kenya. Number one, politics should be avoided in church. Walisema kwamba siasa ziachwe kabisa kanisani. Gen Zs wakasema kwamba tumalize corruption. Gen Zs wakasema kwamba tuache misuse and mismanagement of Kenya taxpayers money. Gen Zs wakasema hivi, tuache kukopa. Lakini hayo yote serikali hii imeweza kurejea pale. Wanakopa, wanapiga siasa kanisani, wanapeana rallies, contributions kanisani, pesa za wizi. Ladies and gentlemen, why is Kimani Ichungwah very bitter with Rigathi Gachagua? According to me, first of all, before we go there, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, chukua tu sekunde yako moja uweze kupiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele. Ukishafanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari moja cha Kenyan Media. According to me and according to my understanding, the reason as to why Kimani Ichungwah is very bitter with Rigathi Gachagua is all about the 2027 politics. Kura za mwaka 2027 ndizo hizi zimeweza kufanya Kimani Ichungwah kumpiga Rigathi Gachagua vita vikali, kwa sababu we all know that hawa wabunge wenye waliweza kupiga kura ya yes kutoka upande wa Mlima Kenya wote ndio hawa wameweza kujiunga nyuma ya Kindiki. Si Kimani Ichungwah aliweza kupiga kura ya yes katika mswada wa bajeti wa 2020, 2024-2025 ambao uliweza kutupiliwa mbali. Si Mwangi Kiunjuri aliweza kupigia hiyo mswada wa bajeti. Now that waliweza kuwakasirisha wananchi kwa kuweza kupigia mswada wa bajeti kura, they are diverting their attention from angry Kenyans to urging the president to remove Rigathi Gachagua from power because wameweza kushindwa kufanya kazi. Wanaomba William Ruto aweze kumuondoa Gachagua eti kwamba yeye ndiye ameweza kuzuia maendeleo ya Mlima Kenya. Unajua mchakato wa kumuondoa Gachagua mamlakani haujaweza kuanza hii leo. Kimani Ichungwah aliweza kuleta mswada ndani ya bunge waweza kujadili. William Ruto akatupilia mbali ule mswada wa kuweza kumuondoa Riggy G mamlakani. Sasa hivi tena wameweza kutafuta njia ya kumuondoa Gachagua mamlakani. Njama ya kuweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani ni kujitenga na yeye na kusema kwamba yeye ndiye anazuia maendeleo ya Mlima Kenya. 2027 politics. Number two, the reason as to why Kimani Ichungwah anapiga Rigathi Gachagua vita it is because Gachagua amekuwa akiwaomba viongozi wa Mlima Kenya na viongozi wa Kenya kiujumla kusikiliza ground. Nimesema nini? Kusikiliza ground. Sio eti kwamba ninatetea Gachagua, hapana. Gachagua amekuwa akiwaambia viongozi kwamba if you want to be on the safe side come 2027, sikiliza ground. Anamaanisha nini? Kuna maendeleo ambayo mliweza kuwapea wananchi kipindi cha kampeni. Wasikilize, musikilize kile ambacho wanasema. Kama wanataka barabara, waundie barabara. Kama wanataka shule, waundie shule. Huu sio wakati wa kupiga siasa. Sikiliza ground. And now Gachagua baada ya kuweza kutengwa na kuweza kuona Kimani Ichungwah anampiga vita vikali kabisa, Gachagua aliweza kujitokeza mnamo siku ya Jumapili na kuzungumza kwa makali akisema hivi: 2027 the DP Gachagua slams Mount Kenya leaders over their recent moves, says politics is over and they should wait for the 2027. Gachagua aliweza kuwatupilia mbali wale wote ambao waliweza kumuunga Kindiki mkono na akawaambia kwamba fanyia wananchi kazi, 2027 inakuja. Sikiliza ground.
As I know, uchaguzi uliisha. Ama iko uchaguzi? The next election is 2027.
Nyinyi watu ya Baricho mlinipatia kura tukiwa na rais. Vile governor amesema kila mtu afanye kazi yake. Rais apewe nafasi afanye kazi yake. Deputy President apewe nafasi afanye kazi ya governor afanye kazi yake, senator afanye kazi yake, MPs wafanye kazi yake. Kila mtu ako na kazi yake. Wakati ukifika watu watarudi kwa hii raia. Na vile governor umesema, I am with you 100%. Andu aitũ aya aya. No mone makirĩte ũguo wĩcirie nĩ andũ akĩgu. Kana tiguo? Gũtirĩ ũndũ matũ maũndũ maya mothe marathiĩ na mbere inyuĩ mũrathoma marũa me bahasha. Nĩ ũhoro wa ma? Kũrĩ ũndũ mũtoĩ? Gũtirĩ ũndũ mũkũnindi kwĩrwo nĩ mũndũ. Andũ a Kĩrĩnyaga na andũ a kĩrĩma gĩkĩ gitũ nĩ andũ ogĩ mũno mũno.
If you ask me about the Kenyan politics, it is getting hotter. In fact, in some months to come from now, it is going to get hotter. Trust me, it is going to get hotter. Siasa za Kenya, kama viongozi hawataenda kuacha kupigana vita hapa na pale, kuitana nyoka, hakuna maendeleo ambayo tutapata. Na hivi sasa ndio siasa za mwaka 2027 zimeanza. Nanielewa? Wameanza kuitana nyoka. Sijui sasa sisi ambao tunahitaji maendeleo tutakuja kuitwa kina nani? Kama viongozi wanaweza wakaitana nyoka kipindi ambapo wanataka maybe mtu fulani aweze kuondolewa kwa serikali. What can you tell Kimani Ichungwah and what advice will you offer to the Deputy President Rigathi Gachagua? Sema nasi, tupatane kwa kanda ijayo. Mwenyezi Mungu akubariki. Asanteni sana.